Tunakushukuru sana Bwana kwa sababu ya wema wako, jina lako litukuzwe. Umekuwa pamoja nasi tangia tulipoachana siku ya jana, na siku ya leo umeona ni vema tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako tuweze kuendelea kusikia sauti yako unaponena nasi. Mapenzi yako yatimizwe katika maisha ya kila mmoja wetu, walioko karibu na walioko mbali. Bwana, tupe usikivu mwema ili tuweze kupokea neno lako jinsi upendavyo. Ninakuomba kwa unyenyekevu Bwana ukanitumie kama chombo mafungu na ujumbe ambao umekusudia watoto wako wakapate jioni hii. Bwana, kwa unyenyekevu na kuomba unikumbushe ili niyatoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anza pamoja nasi, kamilisha pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Wapendwa, tunazidi kushukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo, ili tuweze kuendelea kusikia sauti ya Bwana anaponena nasi. Tuliangalia mnyama aliyeshangaza Danieli, Danieli 7:7. Rudia pale tena mtumishi, tunapoendelea kusikia ujumbe huu. Danieli 7 inasema ndio,
Danieli 7:7 inasema hivi. Danieli 7:7 Mwanzo. Danieli 7:7:1.
Danieli 7:7.
Oh, asante sana, barikiwa mtumishi.
Barikiwa.
Inasema hivi: baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja na kuvunja vipande vipande, na kukanyaga mabaki kwa miguu yake,
Ndio. Ehe. Sawa. Ndio. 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 Ehe. Sawa. Ndio. Alafu ndio. Ndio.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Ehe. Sawa. Danieli akashangaa sana alipoona mnyama huyu wa nne ambaye alikuwa na meno makubwa sana tena ya chuma, makucha ya shaba, na alikuwa na pembe 10. Danieli akashangaa sana na mnyama huyu. Maandiko yakazidi kusema kwamba Danieli alipoona mnyama huyu, ni kitu gani kingine alichokiona baina ya pembe zake? Soma.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Zikafanya nini?
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Alafu ndio. Ndio. Danieli akaona katika pembe hizo pakazuka pembe nyingine ndogo ambayo ilikuwa ndogo, Danieli kwa kusema, na anasema hivi, pembe hiyo ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa ama mdomo uliokuwa ukinena maneno makuu. Danieli akashangaa kwa sababu ya maneno ambayo pembe ndogo ilizungumza, ikabidi hukumu ikawekwa mbinguni. Soma mtumishi.
Nikatazama hata viti vya enzi
Kwa sababu ya maneno ambayo pembe ndogo ilifanya, Danieli anasema akatazama hata viti vya enzi.
vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Alafu ndio
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
sawa,
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao.
ndio, alafu ndio,
Moto kama moto ukatoka ukapita mbele zake.
ndio,
Maelfu na maelfu elfu wakamtumikia,
maelfu elfu maelfu elfu wakamtumikia.
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
Wakafanya nini? Maneno ambayo pembe ndogo ilifanya, ilibidi kiti cha enzi mbinguni. Danieli kwa kuangalia akaona hukumu ikaanza mbinguni. Kwa sababu gani? Ya maneno ambayo pembe ndogo ilifanya na iliyozungumza. Maana Danieli anasema pembe hii ilizungumza maneno ya makufuru. Mstari wake ni 24, soma mtumishi.
Inasema katika mstari wa 24, na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo
Habari ya zile pembe 10 katika ufalme huu wa Kirumi. Habari ya zile pembe 10 katika ufalme huu wa Kirumi. Soma.
wataondoka wafalme 10,
Maandiko yanasema ataondoka wafalme 10
na mwingine ataondoka baada yao,
na mwingine ataondoka baada ya hao, naye
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
huyu atakuwa mbali na hao wafalme wengine wa kwanza, naye na maandiko yanasema atakapoinuka atawashusha wafalme watatu.
naye atawashusha wafalme watatu,
Na tukaangalia,
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Barikiwe sana mtumishi. Danieli kwa kuangalia akaona pembe ndogo ilipoinuka ikang'oa pembe tatu. Na Najikumbusha kwa wale labda wanaona kwa siku ya leo, na hata rafiki yangu ako kwa lori apate kuelewa ujumbe fulani anapoenda nyumbani. Barikiwa sana mtumishi.
Naam.
Angalia, pembe ndio pembe hizi 10 zilizotokea ni falme 10 zilizotokea katika ufalme huu, ufalme wa Kirumi. Kwa hivyo tukagundua jambo moja, tunapotafuta pembe hizi 10 tuzitafute Afrika ama Marekani ama bara Asia, tunazitafuta wapi mtumishi? Pale bara Europa.
Europa.
Na tukaona falme hizo zilipoinuka zilikuwa duniani isipokuwa pembe tatu ama falme tatu zilizong'olewa, Ostrogoth, Heruli na Vandals ziliondolewa kabisa. Kwa sababu gani? Ya mambo ambayo pembe dogo ilitaka kuwa nayo, lakini falme hizi zingine France, Italy, Spain, Portugal, Germany, Switzerland, England. Na ndio sababu mtumishi unaangalia unaona hata kwa sasa ndiposa Roma ipate kufaulu na ipate kupitisha mambo yake, lazima itumie mojawapo ya falme hizi ambazo ziko duniani: England, Switzerland, Germany, Portugal, Spain, Italy na France.
Ndio.
Mtumishi, kupeana hata clue tu watu wapate kunielewa.
Naam. Ndio.
Unajua hata michezo ndio ipate kueleweka na kuangaliwa na watu.
Ndio.
Zinatokanga hapa
Wanasemanga ati sisi tunataka kuangalia ile ya German, Portugal,
ya Germany, Portugal, inatoka hapa.
Ndio.
Hata World Cup ikichezwa zinatoka hapa.
Hapo hapo tu.
Umesikia World Cup imeshindwa na mtu mweusi Afrika?
Wapi?
Ama Harambee Stars ipeleke World Cup. Angalia, jaribu tu. Kwa sababu gani?
Haiwezi.
Lazima vitu vitoke katika falme hizi ambazo ziko duniani, ambazo zilikubali kuinamia ufalme wa pembe ndogo. Pembe ndogo ilipoinuka na wakaleta sera zao, falme hizi tatu zikakataa, lakini falme hizi zikakubaliana. Mpaka leo zimekubali maamurisho na mambo ya pembe mdogo, lakini Ostrogoth, Heruli na Vandals walikataa mtumishi. Kwa nini walikataa? Tuliona ufalme huu ulipoinuka ukang'oa pembe hizi tatu. Kwa nini uling'oa? Ni kwa sababu maandiko yanasema pembe mdogo alipoinuka aliongea maneno ya makufuru, matukano, blasphemy. Pembe mdogo alipoinuka aliongea maneno ya makufuru ama blasphemies. Swali tukajiuliza siku ya jana, kukufuru ni kufanya nini? Kukufuru, unajua Muislamu huwa anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, ati amekufuru yeyote ambaye anasema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale watatu. Huyo kwa mujibu wa Muislamu ni kafiri. Hata ukienda kwake atakwambia anta kafiri. Mtumishi, rudie hiyo.
Anta kafir.
Barikiwa, umepata.
Asante sana.
Angalia, atakwambia anta kafiri. Kwa nini? Ati kwamba unakubali Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ni kafiri. Lakini definition ya Biblia, kafiri ama kukufuru ni kufanya nini mtumishi? Lazima tuangalie definition ya Biblia
Yaani Biblia kitabu cha pekee cha Mungu.
kabisa. Yohana 10 mstari wake wa 30.
Inasema hivi.
Narudia tu kwa wale ambao labda wanakuja kwa mara ya kwanza.
Inasema hivi, mimi na Baba tu mmoja.
Ndiyo Yesu akasema mimi na Baba tu umoja.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Yesu akawajibu,
Na unataka ulinganishe maandiko haya mawili. Kwa nini kila wakati Yesu akizungumza jambo mtumishi, watu wanapata mawe wampige?
ndio.
Lazima ujiulize.
Ndio.
Tuliona siku ya jana Yohana 8, Wayahudi wameokota mawe wampige Yesu. Katika Yohana 10 mstari wa 30, Wayahudi wanaokota mawe wampige Yesu. Kwa sababu gani? Soma mtumishi.
Inasema hivi, Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Ndio. Sawa?
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Yesu akajibu. Hey. Sawa. Hey. Ndio. Sawa?
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu Bwana Yesu, umetulisha mikate watu 5,000, ukafufua Lazaro, ukafufua mtoto wa Jairo kwa ajili ya kazi njema.
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru,
Bali wanamwambia Yesu, tunakupiga mawe kwa sababu ya kukufuru,
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
kwa sababu wewe ndiye mwanadamu.
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Kwa hivyo kukufuru sehemu ya kwanza tukaona na tumeona tena jioni ya leo mtumishi.
Naam,
Kukufuru sehemu ya kwanza ni wakati mwanadamu anapodai yeye ni nani.
ndio Mungu.
Oh, kumbe ufalme huu uko na mwanadamu ama mwanadamu anaishi pale ambaye anajifanya Mungu. Ndio sababu pembe mdogo akaongea maneno ya makufuru. Ndio unaona pembe huyo hata hana masikio, kwa sababu hata ukiongea hawezi sikia.
Hawezi sikia.
Ni wewe ujipange.
Yeye anaongea tu, wewe jipange.
Wewe ndio utajipanga.
Kusikia sikii, hata uweke on speaker hapo nje hawezi sikia. Wewe ndio ujipange unaposikia ujumbe.
Ndio.
Kuko na mwanadamu hapa ndani ambaye anajifanya Mungu. Huyo amekufuru. Kukufuru sehemu ya kwanza, mwanadamu kujifanya Mungu. Mtumishi.
Ndio.
Kukufuru sehemu ya pili ni gani? Gani? Marko 2:7, Marko 2:7
Marko 2:7. Marko 2:7.
ama Luka 5:21.
Ile ndapata mbili.
Ile utapata kwanza, soma hiyo.
Marko 2:7. Mbona huyu anasema hivi?
Wayahudi wanaulizana, mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Wanasema haya anakufuru huyu kijana. Soma. Soma.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi
Wanauliza huyu ni nani awezaye kusamehe dhambi?
isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Naye kwa hivyo mmoja ambaye anastahili kusamehe dhambi, mtumishi, ni nani?
Mungu peke yake.
Katika ufalme wa pembe mdogo uko na mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi, huyo anakufuru. Ndio maana mdomo unaongea maneno ya makufuru. Mwanadamu kudai kusamehe dhambi, huyo anakufuru. Pembe mdogo uko na mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi, mtumishi.
Naam.
Kukufuru sehemu ya tatu ni gani? Ufunuo 13 mstari wake ni wa 5 na 6.
Haya, wacha tufike mwalimu wangu.
Ufunuo 13 mstari wake ni wa 5 na 6.
Inasema hivi.
Pembe mdogo Danieli alipoona, aliona ufalme huu ulikuwa tofauti na falme zile zingine, ama ulikuwa tofauti kabisa na pembe hizi zingine. Kwa sababu gani? Hizi pembe hazikuongea maneno kama vile mfalme huu ulivyoongea, kwamba mwanadamu anajinua kama Mungu, tena mwanadamu anadai kusamehe dhambi. Alafu ya tatu ni gani? Soma.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Kama vile unaona, akafunua kinywa chake amtukane Mungu
na kulitukana jina lake
na akatukana jina la Mungu na maskani yake nao.
na maskani yake nao wakao mbinguni.
Kwa hivyo ufalme huo pembe mdogo, mtumishi, ulitukana Mungu, ukatukana jina la Mungu, ukatukana maskani ya Mungu na ukatukana hao wakaao mbinguni, si ni kweli?
Naam, kabisa
Kwa hivyo ufalme huu ni ufalme ulio tofauti, kwa sababu unaingilia masuala ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana maandiko yanasema ni ufalme ulio tofauti.
kabisa.
Danieli anapouona anaona ukikaa namna gani? Danieli 8:23.
Danieli 8.
Anapoona ufalme huu, mtumishi, anapoona ufalme huu anaona ufalme huu ukikaa namna gani, mtumishi?
Naam. Danieli 8:23. Inasema hivi:
Ndio sababu unaona Danieli alishangaa sana na mnyama huyu, na alipoona mnyama huyu, kwa sababu kitu kilichokuwa hapa juu yake ndio kilimshangaza Danieli. Danieli anasema aje kuhusiana na mnyama huyu? Soma.
na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali, mwenye uso mkali, mwenye uso mkali afahamuye mafumbo,
Ndio sawa, ati mfalme, ati mfalme, ndio tena ufalme huu unafahamu mafumbo. Utafanya nini?
atasimama.
Atasimama mfalme, kwanza ni mkali, ya pili anafahamu mafumbo.
Ndio, ndio,
Maandiko anasema atasimama. Ufalme ulioshangaza Danieli, mtumishi, ni ufalme wa pembe mdogo.
ndio.
Surudi Danieli 7:19.
Danieli 7:19.
Tunasoma huku kidogo na huku kidogo.
Na huko kidogo, yani ndio
Hiyo ndio principle ya Biblia. Ukiona mahali unasoma Yeremia 29:11 na anahubiri masaa mawili na anafunga kanisa, watu wanaenda nyumbani, kama vile Ezekiel anavyofanya pale Mombasa, unajua hapo Mungu hayuko.
peke yake.
Hapo alitoka kitambo.
Yani hapo kuna kiangazi ya neno.
Niko na video yake hapa, mtumishi. 1 hour and 30 minutes hajasoma hata andiko hata moja. Ni kuambia tu watu nyota, nyota. Nimesikia mtu akiuliza mambo ya nyota, mtumishi. Kwa nini sisi haturudishii watu nyota? Maana hatuna.
Ndio.
Wewe utarudishia kitu hauna, uko nayo.
Ya.
Hatutatengeneza anga yako, tutatengeneza nyota yako. Ni ukora, ni utapeli huo. Ni vile tu OCS hajawapata, lakini ukiwapata hiyo inaitwa robbery with violence.
Ndio.
Ni vile hujapigwa ngeta, mtumishi.
Yani wanapiga watu ngeta mchana na wenye kupigwa ngeta waoni.
Hawaoni wako pale, wanarudi tena wapige ngeta.
Wanapanga line.
Danieli alipoona hii kitu alishangaa kabisa. Soma mtumishi.
19.
Principle ya Biblia ni kusoma huku kidogo na huku kidogo, kwa mujibu wa Isaya 28:13.
Ndio.
Soma.
Inasema hivi.
Ndio,
Danieli 7:19.
ndio.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
Danieli alitaka kujua habari ya mnyama huyu wanne.
aliyekuwa mbali na wenziwe wote.
Alikuwa mbali na wenziwe, simba, dubu, chui, alikuwa mbali na wanyama hao wengine wote.
Mwenye kutisha sana,
Tena alikuwa wakutisha, hata ukimwangalia unastuka. Alikuwa ni wakutisha sana.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma.
Ndio. Wewe umeona mnyama ako na meno kama ya chuma?
Sijawahi mwalimu.
Hata fisi wanasema ndio ako na meno magumu zaidi, lakini meno ya mfupa tu, si ya chuma.
Ya kuvunja mfupa na
Angalia, lakini mnyama huyu alikuwa na meno ya chuma. Yaani ukienda zoo ama animal orphanage ama sehemu ile wanyama wanakaa, mtumishi, huwezi patana na mnyama kama huyu.
ndio uwezi.
Kwa sababu gani? Hii ni unabii. Soma.
Na makucha yake ya shaba,
Aya, na alikuwa na makucha ya shaba.
yeye aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki ya miguu yake.
Ndiyo. Ehe. Mabaki kwa miguu yake. Alafu
Na habari za zile pembe 10
akataka kujua habari ya zile pembe 10.
zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine
Ndiyo. Na akataka kujua habari ya hii pembe nyingine.
iliyosuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe 3
Ndiyo. Ehe. Ambao katika kuzuka kwake ilipoinuka pembe tatu zikavaa nini?
zikang'olewa,
Danieli akataka kujua habari ya pembe hii. Alafu soma mtumishi.
yaani pembe ile yenye macho
Yaani akataka kujua habari ya pembe hii yenye macho na kanywa.
na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake
Ambao kuonekana kwake,
kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Danieli alitaka kufahamu sana habari ya pembe hii, na tukaona pembe hii ilipoinuka ilikufuru Mungu, ikatukana jina la Mungu, ikatukana maskani yake, na hao wakawa mbinguni. Na tukaona iko na mwanadamu ambaye anadai kuwa Mungu, iko na mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi. Na ya tatu, maandiko akasema alitukana jina la Mungu. Mtumishi, tupige hatua, si kweli?
Naam, ndio.
Alitukana aje Mungu? Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza.
Yohana 17 yeye inasema hivi, yeye inasema Yesu akatazama maneno haya aliyesema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni,
Mstari wake ni wa kwanza. Ndio. Ehe. Maneno haya aliyosema Yesu. Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
akasema, Baba, saa imekwisha kufika.
Yesu anaangalia mbinguni anasema, Baba, saa imekwisha kufika. Kwa hivyo Yesu anapozungumza, anazungumza akiangalia wapi mtumishi?
Mbinguni,
Yesu anazungumza akiangalia wapi?
mbinguni.
Mstari wa 11 soma.
Yeye inasema hivi katika mstari wa 11, yeye akasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Ndio. Yesu anapotoa ombi, wakati anawaaga wanafunzi wake, anatoa ombi anasema, wala mimi simo tena ulimwenguni.
lakini hawa wamo ulimwenguni,
Lakini hao wanafunzi akina Petro, Yohana, Tomaso na wengine, hawa wako ulimwenguni, na Yesu anasema nami naja kwako.
nami naja kwako. Baba Mtakatifu,
Yesu anasema ati anaenda kwa nani?
Baba Mtakatifu,
Ati Yesu anasema anaenda kwa nani mtumishi?
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Soma. Ili kama kwa hivyo Yesu anapotoa ombi la mwisho mtumishi, anasema mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wako ulimwenguni.
Naam, ndio.
Lakini anasema nami naja kwako. Nani?
Baba Mtakatifu,
Yesu anasema anaenda kwa nani?
Baba Mtakatifu.
Swali, Yesu alikuwa anaenda hapa kwa huyu mzee ama alikuwa anaenda wapi?
Sasa watu watuambie saa hii, safari imeanza.
Safari imeanza mtumishi. Kwa sababu gani? Pembe mdogo ama pembe ndogo hii hapa mtumishi, hii hapa.
Ndio
Maandiko anasema alitukana jina la nani?
la Mungu
Akachukua jina la Mungu. Jina la Mungu ataitwa nani?
Mtakatifu, Baba Mtakatifu,
Jina la Mungu anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Isaya 57:10 na ngapi?
15 mwalimu wangu.
Barikiwa sana.
Isaya.
Angalia pembe mdogo. Oh, kumbe pembe mdogo mtumishi unatawaliwa na huyu mzee.
Ndio. Ndio.
Baba Mtakatifu.
57:15 kwa wale wanao nukuu.
57. Barikiwa mtumishi. 57:15.
15.
Yesu anasema nami naja kwako Baba Mtakatifu. Ufalme wa pembe mdogo ukainua mwanadamu ambaye anadai kusamehe dhambi. Huyu anadai kusamehe dhambi.
Ndio.
Nitawekeni video hapa akisema anasamehe dhambi ya abortion. Anasema anasamehe dhambi ya abortion, anapatia wadogo wake nguvu ya kusamehe dhambi ya abortion.
Yaani ya kuafya mimba.
Yaani wewe unaenda unafanya vituko huko nje. Unafanya vituko. Mimba ikipatikana unaenda unatoa.
Na una
Ukishatoa unakimbia kwa huyo mzee, unapiga magoti. Mzee sikia. Saa hivi vile tunaongea na wewe nimetupa saa hii. Naomba unisamehe. Anakuambia umefanya kitendo kibaya lakini nimekusamehe, enda nyumbani. Watu wanaenda nyumbani anasema nimesamehewa dhambi zangu. Anafurahi mtumishi. Kwa Mungu umesamehewa?
Yaani Mi nashangaa sana.
Soma andiko mtumishi.
Yaani Isaya 57:15 nasema hivi, maana yeye aliye juu
Sikiliza, maana yeye aliye juu.
aliyetukuka.
Ngoja kidogo. Ngoja mtumishi, tuende kwa pamoja. Iko wapi? Maana yeye aliye juu. Soma mtumishi.
Maana yeye aliye juu
Maandiko anasema yeye aliye juu aliyetukuka akaa milele.
aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu,
Kwa hivyo jina lake huyo ambaye anakaa milele ni nani?
mtakatifu.
Unaona ufalme wa pembe ndogo ukatukana jina la Mungu mtumishi.
Ndio.
Maandiko anasema Bwana yuko katika kiti chake cha enzi na makerubi wanazunguka kiti chake. Akashindwa kutafuta makerubi, akachonga. Ndio huyo wa kwanza akachonga, na wa pili ndio amechonga.
Ndio.
Huyu jamani mkora, na watu wanamfuata tu kokoro kokoro, peperu peperu. Wanasema imani ya kwanza. Ati ndio imani Yesu aliacha duniani. Yesu hakuacha vitu kama hivi duniani.
Hakuacha
Kama hizi aliacha wapi?
atuletee maandiko kwa hivi viwanja leo.
Ati mtumishi, ati ameketi katika kiti chake cha enzi, ni mzee huyu, na makerubi wanazunguka kiti chake cha enzi. Alafu akasema hivi, na maandiko si anasema wenye uhai wanne wamezunguka kiti chake. Akachukua mzee mmoja akamweka hapo, mzee mwingine hapa, na mzee mwingine hapa, na mzee mwingine hapa.
Wamekuwa wane
Yaani huyo ni Mungu. Hawa ni wazee wanne. Four na makerubi. Hii ni mbao unaweza pasua ukapiga nayo getheri. Lakini wanaambiwa kwamba wako sawa.
kabisa.
Angalia vile pembe ndogo inasema mtumishi.
Ndio.
Ndio maandiko anasema hana masikio. Ako na mdomo wa kuzungumza tu, lakini masikio hana. Kwa sababu gani? Anadai kusamehe dhambi. Wanadamu kusamehe dhambi. Baba Mtakatifu, unajua nimeiba na nimekuja kuomba msamaha. Ati ulifanya nini? Uliibia kuanzia saa ngapi? Huyo anajibu nimeiba. Anamwambia nenda nyumbani, nimekusamea. Anaenda nyumbani, anasema amesamehewa. Angalia pembe mdogo mtumishi, anadai kusamehe dhambi.
Ndio.
Maandiko yanasema alitukana jina la Mungu na maskani yake na hao wakaao mbinguni. Angalia hapa. Unajua leo tunaenda kwa udhibitisho tu.
Ndio.
Huyu mzee anajiita Baba Mtakatifu, yaani ni Mungu, lakini amevaa miwani. Hii ni ajabu. Mungu
Anavaa miwani yani. Yaani Mungu macho yake yanaweza pungua kuona.
ala, huyu Mungu ni hatari sana huyu. Mungu huyu tena anaishi katika kiti chake cha enzi. Anasema anaishi, ako na kiti chake cha enzi. Ndio sababu unaona wanazungumza, wanasema huyu mzee na ako na pete na amevaa sijui ni nini hii. Wanasema the Pope huyu. Na unajua huyu anashikilia viti viwili. Maandiko akasema huwezi you cannot serve two masters. Huwezi ukatumikia mabwana wawili. Huyu ndio rais wa nchi ndogo inayoitwa Vatican na ndiye kiongozi wa kanisa la Roman Catholic dunia nzima.
Yani.
Wanasema the Pope, huyu mzee, the Pope is not only the representative of Jesus Christ, but he is Jesus Christ hidden under a veil of flesh. Yaani huyu mzee mtumishi,
Yaani ukimuona ndani ukimpasua Yesu utapata.
sio ukimuona, ukipambua huyu mzee hapo ndani Yesu ako hapo, na watu waliamini dunia nzima.
Yaani ukimpambua hivi ngozi unapatana na Yesu Kristo.
Ukipambua unapata Yesu pale ndani.
Yani.
Maandiko anasema ametukana jina la Mungu na maskani yake. Unajua wengi wako katika hiyo, do not judge. Mtumishi, maandiko anasema amevunja.
Ndio.
Soma Danieli 7 mstari wa 25.
Danieli 7:25 inasema hivi.
Ndio. Tunapiga hatua polepole, watu wapate kuelewa. Danieli 7:25 inasema namna gani?
Danieli 7, mwalimu wangu, wacha nifike mwalimu wangu. Danieli 7 iko sawa.
Empatie Biblia nyingine ni nyepesi kusoma hii.
Iko sawa mwalimu.
Naam.
Inasema hivi, Danieli 7:25.
Ndio.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria
Sawa? Sawa. Naye na maandiko yanasema katika kipengele cha kwanza, atawadhoofisha watakatifu wake aliye wapi?
juu.
Aliye juu. Huyo alipoinuka, Roma ya kipapa ama Roma ya kidini ikakanyaga miguu ama nyayo ya Roma ya kishenzi ambayo ilikuwa imetangulia. Nimesema aje mtumishi?
Yaani Roma ya Ya kipapa ilipoinuka ikakanyaga katika nyayo za Roma ya kipagani.
E. Ehe. Za Angalia, Roma ya kipagani tuliona siku ya juzi iliua watakatifu wa Kristo, ilitesa watu wa Kristo, iliwaangamiza, hata ikatundika Yesu mwenyewe msalabani, mtumishi.
Ndio
Roma hii ilipoinuka ikapitia miguu kama hiyo hiyo, nyayo hizo hizo, ikatesa watakatifu wake aliye juu. Tutakuja kusoma fundisho hilo mtumishi kabla hatujamaliza, lakini mimi nachukua kipengele cha pili.
kabisa, ndio.
Akaadhibu kubadili majira na nini nyingine na sheria.
Na sheria
Majira akabadilisha na sheria za Mwenyezi Mungu akabadilisha. Kwa sababu gani? Alipoinuka, maandiko anasema anafahamu mafumbo, akakuja na lugha ya Latin, lugha ya Kilatini akaleta duniani. Na alipoinuka, maandiko anasema akaadhibu kubadili majira na sheria, akachukua amri za Mwenyezi Mungu zikiwa 10, akaanza kujifanyia marekebisho na marekebisho mengine. Sijui vitabu viko wapi hapa, kuna vitu tunataka kupitia hapa. Mtumishi.
katekisimu tuletee hapa katekisimu.
Kufungua hapo itakuwa mtihani. Wacha nayo, tafungua kesho.
Oh, ni sawa.
Itainterfere na hii vitu. Angalia, wakasema hivi kwamba amri za Mwenyezi Mungu wakaanza kuharibu. Ndio sababu unaona mtumishi itolewe, itolewe. Maana sasa tunasema namna gani?
Hatuwezi.
Angalia Kutoka 20. Ukitaka kujua amri za Mungu vile zilivyo, unasoma kitabu cha Kutoka sura yake ni 20.
Inua
Inasema namna gani mtumishi?
Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wa kwanza
Kutoka 20. Kutoka 20 mstari wake ni wa kwanza.
inasema hivi, mwalimu wangu.
Ndio.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Sawa. Ndio. Ehe. Ndio. Sawa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mungu akasema katika amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Kwa hivyo Mungu ametangaza wazi wazi katika amri zake 10. Akasema amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ila mimi.
Kwa sababu Mungu alijua watu watakuja kugafilika na kufuata miungu ya uongo. Akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili Mungu akatangaza akasema namna gani? Soma mtumishi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Mungu akasema katika amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani.
Ndio. Katika amri ya pili Mungu akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni ama kilicho hapa duniani ama chini ya maji. Akakataa watu kukuwa na masanamu. Mtumishi,
Ndio
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati 4:16.
4:16. Mungu akakataa akasema katika amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ndio.
Lakini kanisa hili lilipokuja, amri ya pili, ngoja tuangalie kama ipo. Kumbukumbu la Torati mtumishi 4:16.
4:16 inasema hivi,
Ndio.
musije mukajiharibu nafsi zenu.
Anza 15.
Inasema hivi, jihadharini nafsi zenu basi, maana hamukuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
Ndio. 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 Sawa. Ndio.
Musije mukajiharibu nafsi zenyu,
Mungu anasema msije mkajaribu nafsi zenu
mukajifanyia sanamu ya kuchonga,
na mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote,
mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke,
mfano wa mwanaume au mwanamke.
mfano wa mnyama yoyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni.
Ndio. Sawa. Amri ya pili Mungu akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, mfano wa kitu chochote. Mungu akakataa kwa sababu anasema hamkuona umbo lolote ama sura yoyote mlipotoka katika nchi ya Misri. Kwa hivyo msijifanyie sanamu ya kuchonga. Kanisa Katoliki ilipoinuka ama pembe ndogo ilipoinuka, mtumishi, amri ya pili ikasema namna gani?
Ndio.
Ukurasa wa 127 katekisimu ndogo.
Ukurasa wa 127.
Amri ya pili ikaondolewa, wakang'oa amri ya pili. Lakini ukiangalia inasema aje amri?
Wanasema hivi, amri 10 ni zipi?
Wanasema amri 10 ni zipi? Ziko ngapi hapo ukiangalia?
Ziko 10 tu.
Ziko 10, si ndio?
Ndio.
Sasa angalia ukora ambao Catholic ilifanya, na mpaka saa hii kanisa la Catholic bado linatumia ukora hata saa hii.
Ndio. Ndio.
Soma.
Inasema hivi, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Ndio. Sio kidogo, hata kama wamepita lugha lakini wamepata.
Wamepata.
Amri ya pili katika Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya pili katika katekisimu,
Usilitaje jina la Mungu bure.
hiyo si ni amri ya tatu?
Wacha tuulize Biblia mwalimu.
Katika Biblia amri ya pili inasema namna gani?
Wacha tusome mwalimu Kutoka.
20 mstari yake ni wa 4.
Kutoka 20 mstari wa 4.
4. Ndio.
Amri ya pili.
Ehe.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kwa hivyo Biblia amri ya pili inasema aje?
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Amri ya pili katika kanisa Katoliki inasema aje?
Inasema usilitaje jina la Mungu bure.
Usilitaje bure. Angalia. Sasa tunauliza, na ziko amri 10. Amri ya pili katika kanisa la Roman Catholic iko wapi mtumishi?
Hamna.
Waling'oa ndio wapate kufanya kanisa kuwa ni
Museum.
kama museum ama archives. Ukienda National Archives unaona kiongozi wa kanisa anaangalia sanamu na hiyo sanamu anaitukuza na kuiadhimisha.
Ndio.
Kiongozi wa kanisa unaona ako na mdoli, wameleta vidoli katika kanisa. Aya, huyu ni mdoli mtumishi. Na unajua hawa. Wacha na hawa watu bwana. Hawa wamedanganya dunia mtumishi.
Ndio.
Na Yesu akasema katika Mathayo, atadanganya hata yamkini.
Ndio. Wateule yamkini.
Inua erio, inua erio. Atadanganya hata yamkini walioteule.
Walio wateule
Hivi vitu vimeingia mpaka katika makanisa.
kabisa.
Unaona sasa hivi watoto wanabeba, wanaambiwa baby Jesus, baby Jesus.
Jesus. Jesus.
Yaani mtoto unajua anakuwa akijua Yesu ni mdoli. Anajua hivyo. Maana akianza kulia, mwambie alete mdoli. Akishika mdoli anaanza aje?
Baby Jesus.
Na si unaona huyo hata ni kama anaimba baby Jesus. Si hata unaona mtumishi? Unaambiwa uangalie. Mdoli, na huyu ni mzee wa miaka 70 na kitu.
Na sasa
Mzee na kamudoli aje. Aya. Oi, mtumishi.
naam.
Ama hii kanisa ni inafanya karongo sijui.
Yenyewe ile karogo ya watoto.
Mzee wa miaka 70 na kitu na kamudoli. Ala. Yesu maandiko amesema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa chochote kilichoko juu mbinguni mtumishi. Ndio ukiangalia kanisa hili limeinua sanamu, limeondoa amri ya pili, likaweka sanamu katika sehemu za ibada. Ndio sababu unaona mtu ambaye yote anaenda kanisa hili, ukimuuliza mambo ya sanamu anasema hapana, sisi hatuabudu sanamu.
Ndio. Sisi hatuweki sanamu.
Na wako nayo wanaabudu sanamu, iko hapo. Ndio huyo. Na hii ni simiti imepakwa rangi. Watu wanaona simiti imepakwa rangi, wanafurahia sana. Ukienda hapa kwa mara utaiona. Mtumishi.
Naam.
Na watu waumini wa hiyo kanisa wanakuwa faithful sana hata wanapoenda kwenye ibada. Maana hawajakatazwa chochote, wanaambiwa wewe kunywa pombe kidogo, vuta sigara. Unaona mtu anaenda kanisani na ana sigara mtumishi, ama ile chupa ya pombe anaenda nayo, akifika kwa gate ananyonga, anaweka kwa mfuko. Akiweka kwa mfuko anaingia kanisani, hata hawezi akauliza maswali. Akipata padri ya hapo, hata padri naye pia ni mlevi mtumishi, maana hajakatazwa.
Kabisa.
Amekuja pale na sigara yake ameweka, alafu unajua anaongea lugha ya Latini, Ye santato santatos. Wale washiriki kazi yao ni kuitikia kama nini mtumishi? Kama nyuki ndani ya mzinga. Amen. Sento Santa. Angalia. Na wanasoma andiko. Ati ni saa sacrament. 11:26 kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Soma mtumishi.
11
Wameingia kanisani na kila saa wanafanya sacrament. Ikiwa kwa mazishi wanakula sacrament. Ikiwa kwa harusi, yani ni kanisa iliyochanganyikiwa mtumishi.
11 Wakorintho wa kwanza inasema hivi, sikia, 11:26 Wakorintho wa kwanza.
11:26 inasema Wakorintho wa kwanza inasema aje? Ndio. Ndio. 26 ama 20, soma mtumishi usikie.
Wacha tusome mwalimu. Hii inasema hivi,
Ndio.
maana kila mlapo mkate huu,
Anza 24
24,
ama 23 sijui.
inasema basi mkutanikapo pamoja haiwa.
Ndio. Uko wapi? Aya ngapi?
Wacha nisome 23.
Sawa.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa alitua mkate,
Ndio. Ndio. Padri sasa ako mbele ya kanisa. Usiku ule Yesu aliposhikwa alitoa mkate, naye akaumega ule mkate.
naye akiisha kushukuru
Aliposhukuru akaumega akasema
akaumega akasema, huu ndio mwili wangu
huu ndio mwili wangu.
ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Kwa
Na vivi hivi baada ya kula,
Wakati alimega ule mkate Akawapatia wakule. Si ni kweli inasema hiyo mtumishi?
Ndio.
Sasa watu wanapanga laini, wanakuja wanapanga, wanapatiwa kwa mdomo. Kazi yao ni kutoa ulimi tu. Anawekewa. Wanaenda, anawekewa, anaenda. Si ni kweli mtumishi?
Kabisa kabisa.
Alafu anafuatisha andiko lingine linasema aje? Ndio.
Akakitua kikombe
Baada ya kula akakitoa kikombe akisema,
akisema, kikombe hiki ni agano jipya
na anainua kikombe, ni agano jipya katika damu yangu.
katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo,
Angalia, fanyeni hivi kila, atifanyeni hivi kila, lakini kila mnywapo anakunywa peke yake.
mnywapo, mnywapo.
Washiriki wengine hawakunywi. Sasa tukisema hii kanisa ina balaa, mtumishi, tumekosea wapi?
Utakosea wapi sasa?
Fanyeni hivi kila mnywapo. Wengine wanakaa huko wanameza mate ya kikula. Yeye ndiye anameza mtumishi. Wanapiga tu kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amin. Na wakitoka kwa hiyo kanisa mtumishi, hakuna hata mtu, hata huyu mmoja ameuliza swali.
Amen. Hakuna.
Mfano, hakuna mtu ameuliza swali mtumishi. Huyu mzee ambaye hana shati ni nani kwa Biblia? Hakuna.
Hawajawahi uliza.
Hakuna mtu ameuliza. Na kweli huyu mzee padri, huyu hana shati.
Ni nani huyu?
Na huyu mwingine amebeba kichwa ya punda ni nani kwa Biblia? Hakuna mtu ameuliza.
Ha? Enyewe na ni kichwa ya punda mpaka mapua ya
Kichwa ya punda mtumishi. Hao ni kina nani kwa Biblia? Hawa ni akina nani?
Yaani
Huyu mwingine naye sijui anafanya hide and seek. Yaani hakuna mtu amewahi uliza hii ni vitu gani tumeletewa kanisani, na huyu ako na alama Illuminati iko hapa. Hakuna mtu amewahi uliza katika kanisa, wamenyamaza. Na ukiangalia hii ni kanisa mtumishi, lakini mimi nikiangalia sinaona ni kama curio shop ama museum.
Yenyewe hii ni museum bwana.
Wale watu wanaenda kuangalia wale watu wa kitambo museum.
Ndio.
Watu wameambiwa kwamba mambo ya masanamu, amri ya pili ilitolewa ili wapate nafasi ya kuweka masanamu katika sehemu ya ibada. Huyo ni Maria, wanasema ni Maria. Na Maria ako na tochi ya Olympic kwa mkono. Maria na Olympic ni wapi na wapi?
Mwalimu, yaani kuna point iko hapo kwa katekisimu ukurasa wa 130.
Soma.
Biblia inakataza sanamu, na ukiuliza wale wanaenda hapo wanakuambia hakuna sanamu.
Ndio.
Lakini katika kitabu hiki ambacho ni katekisimu ya maswali na majibu, inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki, ukurasa wa 130 wanasema hivi, kipengele cha 260, ati kwa nini tunaziheshimu sanamu takatifu?
Ndio. Ndio. Wanasema aje? Sawa. Kama hii takatifu wapi?
Yaani mwalimu, akili yani inanishangaza hivi, ati kuna sanamu wao wameona ni takatifu.
Hizi ni simiti. Naam. Angalia. Na ukiangalia tu wanasema huyu ni Yesu, na kwa mkono ako na nini mtumishi? Mpira wa tennis.
Ati Yesu alicheza tennis ball.
Yaani Yesu badala ya kuokoa watu walikuwa wanacheza tennis. Yesu. Amri ya pili iliondolewa mtumishi. Watu wakaingiza masanamu katika acha nikuonyeshe vitu kwa hapo, uangalie vitu ushangae. Yaani angalia, amri ya pili waliondoa. Unaona watu wakaanza kuabudu masanamu. Watu wakaanza kuabudu masanamu. Hawa ni watu kabisa hawa. Na ni watu wamesoma, lakini katika masomo yao hawajui kitu, hawajui kama wako hapo, hawajui sanamu.
Mwalimu. Hawana habari.
Hawana habari.
Oh.
Hawana habari. Unaona kama hawa wamebeba kuni, wanaambia ni Mary. Huyu ni mtu mkubwa katika serikali, hata security yake iko hapa, lakini anabusu nini?
Muti.
Miti. Anabusu miti. Habakuki 2:20, 2:18.
Habakuki 2 yani.
Ana huyu mzee, na ni mzee tu kabisa. Tena ni mzee wa heshima. Tena ni mzee bwana, yani watu wakimuona wanakimbia kwake. Hawapata, lakini hana habari hii kitu akijua kwa hapo anafanya kazi kama hiyo. Habakuki 2 mstari wa 18 mtumishi.
Mwalimu, ngoja nifike Habakuki 2.
Ngotumia Biblia nyingine ni nyepesi kufungua hii.
Hiyo.
Habakuki 2:20, angalia hata ijui kama wako hapo. Haina habari hii kitu iko hapa. Lakini watu wameaminishwa hivyo. Hii picha nilikutana nayo nikafurahia kidogo. Wao ni wamishonari wa Katoliki walipokuja.
Habakuki 2.
Ngoja, hao ni wamishonari walipokuja wakapata Waafrika wanaabudu vinyago, wakaambia hii kitu haiwezi kuwapeleka mahali. Wakaokoka, wakasikia ujumbe mtumishi. Walipopiga kona wakirudi wakapata hawa wanaabudu miti. Wakashindwa hawa watu, mnasema kitu gani? Angalia.
Angalia, yaani haijulikani. Mtumishi umefika, soma sanamu ya kuchora kama hii.
Nimefika tayari. Sanamu ya kuchora yafaa nini?
Na ukienda kwa nyumba za Wakristo wengi saa hii wako na hii picha kwa nyumba, ukiuliza anasema huu ni Yesu. Yesu anatusaidia sana. Huu ni Yesu. Sanamu ya kuchora inafaa nini?
Hata yeye aliyeifanya ameichora.
Ndiyo.
Sanamu ya kuyeyuka naye ni mwalimu wa uongo.
Sanamu ya kuyeyuka ni mwalimu wa uongo.
Yafaa nini hata yeye aliyeifanya aiweke tumaini lake na kufanya sanamu zisizoweza kusema?
Ndiyo. Sawa.
Ole wake yeye auambiaye mti
Ole wake. Ole wake ambaye anaenda anawaambia mti.
amuka, aliambiaye jiwe lisiloweza kusema
Anawaambia mti amuka. Anaambia jiwe. Kama hii ambayo mzee anabusu, ondoka.
ondoka. Je, kitu hicho kitafundisha?
Je, Maandiko anauliza kitu hicho kitakufundisha nini?
Tazama, kimefunikwa kwa dhahabu na fedha,
Tazama, kimefunikwa kwa dhahabu na fedha.
wala hamna pumzi ndani yake kabisa.
Ndiyo.
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu.
Bwana yumo katika hekalu lake takatifu.
Dunia yote na inyamaze kimya mbele zake.
Angalia, sanamu zikaingizwa katika sehemu ya ibada, mtumishi, likiongozwa na kanisa Katoliki, likaingizwa katika sehemu ya ibada. Ndio sababu unaona hawa watu wako na ujanja mkali sana ambao wanatumia.
Ndio.
Unajua hii ni vitengo ambavyo vimeanzishwa na kanisa la Katoliki. Hii ni mambo ya Freemason.
Ndio.
Huyu anaitwa Baphomet. Baphomet ni kichwa ya mbuzi, lakini huku kwingine ni mtu. Kichwa ya mbuzi. Wakaona sasa tutamezaje watu, tuwaingize katika box yetu. Wakaondoa kichwa ya mbuzi, wakaweka kichwa huyu jamaa. Lakini alama ni gani? Ile ile.
Alama ni ile ya Illuminati.
Bado uko kule kwa Illuminati, kwa Baphomet. Ile ile ndio hii. Ndio hii wakageuza. Angalia, alama ni ile ile.
Ndio.
Alama ni ile ile. Watu wameingizwa katika vitu vya ajabu. Angalia, ati huyu ni Yesu na Maria. Alama ya Illuminati. Yesu ndio anakula sakramenti. Hatari sana. Angalia ile vitu viko pale. Yaani vitu vya ajabu mtumishi.
Naam.
Maria na moyo wa maua. Ala. Sasa Maria na hii ni nini tena hii? Angalia. Maria ndio huyu. Na huyu si Maria. Anaitwa Semiramis. Na amechomoa moyo na akadunga na kisu. Alama za Illuminati hizi zimejaa katika sehemu ya ibada mtumishi. Watu wanaziangalia Maria na Rosari. Maria na Rosari waliwahi kutana?
Wakutania wapi?
Walikutana wapi? Maria na Rosari, na amekanyaga nyoka. Angalia. Alafu hapa ameandikwa IHS. Ukiuliza nakwambia in his service, lakini sio hivyo. Iris, Horus na Seth, miungu ambayo ilitumika kule. Na ndio sababu kwa mtumishi wakaleta kitu kinaitwa Utatu Mtakatifu ambao sio ya Biblia mtumishi.
Ndio. Ndio.
Hapana. Trinity ambayo ililetwa na hawa ni ya ajabu. Angalia vitu kama hivi. Yaani huyu amechukua sehemu ya Roho Mtakatifu. Lakini watu wamekoseshwa katika somo hili mtumishi.
Kabisa.
Wamekosa kuelewa uungu ni kitu gani. Tumeona uungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maria hayuko hapo.
Ndio.
Hayuko hapo kabisa, Maria hayuko hapo. Lakini sasa inaletwa hapo. Hiyo somo tutakuja nalo maalum. Maria ndio huyo anakaa queen. Hakuna kitu kama hiyo katika maandiko. Anatoka katika pango. Angalia huyo Yesu vile amekonda. Huyu ni Yesu. Huyu ni Yesu. Iko pale Karen Hospital. Hii mwenyewe nilipiga mwenyewe. Angalia huyu jamaa. Angalia huyu jamaa. Ala. Huyo ni Yesu. Huyo Yesu ana shida nyingi sana. Angalia. Vituko vya ajabu tumishi.
Kabisa, yani
Hili kanisa lao wamekuwekea paka jicho, jicho,
all sing ya Lucifer.
all seeing eye. Hili kanisa lao.
All sing I ya Lucifer.
Ukienda pale inakuangalia, ukiwa ndani inakuangalia ukifanya ibada. Jicho linakuangalia. Angalia huyo Yesu. Huyo Yesu ni wa shida sana. Alama ya Freemason iko katika mkono yao. Angalia vitu kama hivyo. Maandiko hii mwenyewe nilipiga mwenyewe mtumishi.
Ndio.
Sikutaka watu wakuwe nasema unajua ulitoka kwa internet, hapana, nilienda mwenyewe. Hii ni Subukia. Watu wameenda kule wanakunywa maji kutoka kwa ile
Ati mwalimu, yani ukitaka baraka enda mwenyewe mpaka Subukia, upige magoti kwa sanamu, uchote maji.
no. Enda kunywa hiyo maji. Amekanyaga nyoka. Angalia, amekanyaga nyoka ndio hiyo. Yaani sanamu zikaingizwa katika sehemu ya ibada. Watu wakaanza kuabudu masanamu, watu wakaanza kutukuza masanamu mtumishi.
Ndio.
Amri ya pili ikaondolewa kama ile tuliona mtumishi.
Ndio.
Na Yohana wa Patmo akionyeshwa, aliona kanisa hili kama nini? Ufunuo 17:1. Barikiwa mtumishi.
Ye Ufunuo 17 aya ya kwanza.
Aya yake ni ya kwanza. Yohana wa Patmo anapoonyeshwa, angalia, Tumeona kanisa hili la Kiroma. Kanisa hili tunataka kuangalia vile Yohana Patmo alionyeshwa linaitwa kanisa hili. Yohana Danieli mtumishi anapoonyeshwa kanisa hili ambalo limedhihaki na limekosesha watu, likavunja amri za Mwenyezi Mungu, likaharibu watu, wakaingizwa katika ibada ya sanamu na kuabudu Mungu asiyejulikana. Wakaanza kuabudu Mungu ambaye hajulikani katika Biblia, Mungu wa ngome hajulikani katika maandiko matakatifu, hajulikani.
Kabisa.
Ndio sababu Yohana anapomwangalia anapoangalia ufalme huu, anapoangalia kanisa hili, analiangalia katika jinsi gani? Mtumishi, soma.
Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku ni kuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Sawa, ndio, sawa, ndio, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu.
aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
Sawa, ehe, sawa, ndio, ehe, soma,
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
ndio, sawa, ndio,
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
alafu ndio, ehe, ndio, ehe, ndio, sawa, ndio, sawa, na
Na katika kipaji cha uso wake
Sasa sikiliza vile Yohana wa Patmo naye anapoonyeshwa kanisa la Katoliki vile lilivyokuwa katika dunia, katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
gani? Babeli mkuu. Na kwa hivyo Yohana anapoonyeshwa kanisa la Roman Catholic, mtumishi, anaonyeshwa linaitwa aje?
Ndio, yaani Babeli Mkuu, mama
Babeli mkuu. Linaitwa Babeli mkuu kwa sababu ni mama wa makahaba. Yeye ni kahaba na amezaa tu kahaba. Wengine anaweza uliza, si umesema saa hiyo pembe mdogo amekuwa aje tena huyu mwanamke? Angalia Biblia vile inavyofundisha.
Ndio,
Nimekwambia principle ya Biblia ni kusoma huku kidogo na huku kidogo.
ndio,
Mwanamke katika unabii, maana tunasoma kiunabii mtumishi.
ndio.
Mwanamke katika unabii anasimamia nini? Waefeso 5:25. 5:25.
Waefeso 5 inasema
25. Mwanamke katika unabii anasimamia nini?
Waefeso 5.
Maana ameonyeshwa mwanamke kahaba. Huyu mwanamke kahaba anasimamia nini? Ama mwanamke katika unabii anasimamia nini? Soma.
Enyi waume wapendeni wake zenyu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Enyi waume. Sawa. Ehe. Ndio. Kwa hiyo maandiko yanasema wanaume tuwapende wake zetu kama vile Kristo alivyolipenda kanisa na akajitoa kwa ajili yake. Kwa hivyo mwanamke analinganishwa na kanisa na mwanaume analinganishwa na Kristo. Hiyo siri ni kubwa namna gani? Mstari wa 32.
Siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo ni kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Habari? Kwa hivyo mwanamke anayezungumziwa katika maandiko mtumishi, mwanamke safi, Ufunuo 19 mstari wake ni wa 7.
Hiyo Ufunuo 10
Mwanamke safi analinganishwa na kanisa safi. Mwanamke kahaba analinganishwa na kanisa kahaba. Ala?
inasema
Kanisa kahaba kivipi? Soma.
Ufunuo 19:7, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja
Ndio. Kwa nini? Harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe.
na mkewe amejiweka tayari.
Kwa hivyo kanisa la Kristo linalinganishwa na mwanamke safi. Kanisa kahaba ambayo ni kanisa Katoliki kwa muktadha huu mtumishi, linalinganishwa na mwanamke kahaba.
Ndio
Kwa nini linaitwa kanisa kahaba? Kwa nini mwanamke huyu anaitwa kahaba? Ezekieli 16:32.
Ezekieli
Kwa nini kanisa hili linaitwa kahaba? Kwa nini?
16.
32. Kwa nini kanisa
Ezekieli 16
hili linaitwa kahaba? Ezekieli 16:32.
inasema hivi, mke wa mtu asinie
Ndio. Mke wa mtu azinie
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
badala. Kwa hivyo mwanamke ambaye anakaribisha wageni badala ya mume wake halali wa ndoa, huyo anaitwa nani?
Anaitwa kahaba
Kwa hivyo mwanamke huyu inaonekana ako na mume, si ni kweli mtumishi?
kabisa.
Lakini amemwacha mume wake, sawa?
Ndio
Mume wa kanisa ni nani? Isaya 54:5. Mume wa kanisa ni nani?
Isaya 54:5 inasema hivi,
Mume wa kanisa ni nani? Ambaye mwanamke huyu ameacha. Maana ni mwanamke ambaye ameolewa halali, lakini akaacha mume wake halali wa ndoa, akaanza mambo mengine ya kando kando. Soma mtumishi.
kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Ndiyo. Ehe. Alafu ndio sawa.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Kwa hivyo maandiko yanafundisha kwamba Bwana ndiye mume wa nini? Wa kanisa. Bwana ndiye mume wa kanisa. Ndio sababu unaona mwanamke yule ni mwanamke safi, amekubali mambo yote ya mume wake.
Ndio.
Mwanamke huyu ni mwanamke kahaba, amekataa mambo ya mume wake. Hiyo ndio tofauti, mtumishi.
Kabisa.
Na kwa sababu amekataa mambo ya mume wake, mume wa kanisa tunaona ni Kristo. Amemwachaje Kristo? Ameachaje Kristo? Ama kanisa hili limeachaje mume wake? Kanisa hili limeachaje Kristo? Hiyo ndio kibarua tuko nacho.
Kabisa.
Imemwachaje Kristo? Yohana 1 mstari wake ni wa kwanza.
Yohana 1.
Mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi Yohana 1.
Ndio.
Yohana 1:1. Inasema hivi.
Ndio.
Yohana Mtakatifu 1:1.
No. Ujumbe huu tunaofundisha kwa sehemu.
Inasema
Tunaofundisha kwa sehemu. Lakini kwa yule ambaye angependa kujifundisha ujumbe huu zaidi, tuko na sehemu ambayo tumetenga, kanisa liko pale chini, ambapo watu watakuja kufundishwa tena kwa uwazi na bila kupita chenga, mtumishi, kwa kina, mambo mazito ambayo Mungu amewaandalia watumishi wake.
kwa kina yani.
Soma.
Ndio. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndio. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno, elewa Kiswahili haijasema nalo neno, imesema naye neno, ikimwashiria Kristo.
Naye neno
Naye neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno, naye neno alikuwa Mungu.
alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo neno ambaye alikuwa Mungu. Mstari wa 14 inasema namna gani?
Inasema hivi mstari wa 14.
Ndio.
Naye neno,
Tunaangalia jinsi gani huyo amemwacha Kristo.
ndio, naye neno alifanyika mwili
Soma. Naye neno, neno alifanyika mwili, neno akakaa kwetu.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo neno alifanyika mwili, mtumishi, akakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ndio, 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 ndio.
Si maandiko yamesema hivyo? Kwa hivyo Kristo alipofanyika mwili, Kristo akawa ndio mwombezi wetu, mpatanishi wetu kwa Baba. Timotheo wa kwanza 2:5. Kristo ndiye mpatanishi wetu kwa Baba. Tunaangalia vile kanisa hili limemkataa Kristo.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Licha ya kusema sisi ni wa Kristo na muabudu Yesu Kristo, limemkataa Kristo. Kristo ndiye mpatanishi wetu kwa Baba. Kristo ndiye mwombezi wetu. Soma mtumishi.
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5.
Wa kwanza mwa pili mwalimu.
Wa kwanza 2:5. Timotheo wa kwanza 2:5.
Samahani mwalimu.
Kwa sababu
Samahani.
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema
Timotheo wa kwanza 2:5. Kwa ajili inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishaji kati ya Mungu na mwanadamu.
ndio, kwa sababu Mungu ni mmoja. Soma vizuri.
Inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Alafu nani? Kwa hivyo mpatanishi wetu na Baba ni nani, mtumishi?
Kristo Yesu.
Lakini kanisa hili lilipoinuka likaweka mwanadamu ndio mpatanishi, Maria Mtakatifu. Likaweka Maria ndiye anayewaombea. Lakini maandiko yanasema mpatanishi wetu kati ya sisi na Baba ni mmoja. Nani, mtumishi?
Kristo Yesu.
Kwa sababu gani Yesu ndio mpatanishi wetu? Ni kwa sababu Kristo hakufanya dhambi, mtumishi.
Ndio.
Tusome kitabu cha Yohana wa kwanza
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
2:1. Yesu ndio mpatanishi wetu kati ya sisi tunapokosea na Baba wa mbinguni. Yesu ndio mpatanishi wetu, lakini kanisa hili likakosea, likaweka mwanadamu pale ndio mpatanishi.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Ndio. Sawa? Kama mtu akitenda dhambi, Maria Mtakatifu. Kumbe si Maria Mtakatifu,
Yesu Kristo mwenye haki,
ni Yesu Kristo mwenye haki.
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi, kwa dhambi zetu, wala si
Kristo ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu,
kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Kwa hivyo mpatanishi kati ya Kristo, kati ya Baba na sisi ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye anayetuombea.
Maria Mtakatifu hawezi tuombea. Na ndio sababu unaona kanisa hili lilipokuja mtumishi likaondoa nafasi ya Yesu, likaweka mwanadamu pale awaombee.
Ndio.
Salamu Maria, Bwana yunawe, umejaa neema kuliko wanawake wote, na Yesu mzaliwa wa tumbo lako amebarikiwa.
Umejaa neema.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Hiyo sala yote ni ya uongo.
Ni uongo.
Kwa sababu gani? Maria Mtakatifu, Maria si mtakatifu. Umejaa neema, Maria hajajaa neema. Aliyejaa neema ni nani? Yohana 1 mstari wa 14, rudia.
Yohana 1 aya 14.
Aliyejaa neema ni nani?
Ye, wacha nifike mwalimu ili nirudie ieleweke vizuri. Yohana 1 mstari wa 14.
14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ye.
Kwa hiyo maandiko yanasema aliyejaa neema si Maria, ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu.
Lakini ikakuja akasema kanisa hili kwamba Maria ndiye amejaa neema. Maria umejaa neema na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Mungu ana mama, Mungu ana mama, ana baba. Waibrania 7 mstari wake ni wa 3, mtumishi.
Ye, Waebrania 7.
Waibrania 7 mstari wake ni wa 3.
Waebrania 7. Waraka
Waibrania 7 mstari wake ni wa 3, nasema namna gani?
pepo hapa. Waebrania.
Kanisa hili ndio sababu linaitwa kahaba, maana limemwacha Kristo.
Waebrania 7:7.
Kristo ndiye mpatanishi wetu kati ya Baba na sisi. Kristo ndiye mwombezi wetu. Lakini kanisa lilipokuja likaondoa Kristo likaweka mwanadamu.
Waebrania 7:7.
Sawa? 7:3.
7:3.
Ndio.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Mungu ana baba. Sawa? Ndio. Wala kwa hiyo Mungu ana baba, Mungu ana wazazi. Kanisa hili likasema Maria mtakatifu mama wa Mungu. Tena likasema Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote, na ni uongo. Luka 1 mtumishi, mstari wake ni wangapi? 42, sijui.
Luka 1.
Luka 1 mstari wake ni 42. Ikasema Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote, na hiyo ni uongo. Maandiko hayajasema hivyo. Tunaangalia maandiko yanasema Maria ako katika, amekaa namna gani? Soma mtumishi.
Akapaza sauti kwa nguvu akasema,
Huyu ni Elizabeth alipomwona Maria anakuja, akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, akamwambia Maria, umebarikiwa wewe.
umebarikiwa wewe katika wanawake.
Oh, Maria katika Biblia inasema amebarikiwa katika kanisa Katoliki inasema Maria amebarikiwa kuliko.
Wanawake. Wanawake.
Sasa tutaamini gani, ya Biblia ama Maria?
Waamini ya Biblia sisi.
Maandiko yanasema Maria amebarikiwa katika wanawake. Si ni kweli mtumishi?
Kabisa.
Hata wanawake wako hapa wanasikiza ujumbe, sio wamebarikiwa katika wanawake?
Kabisa.
Maana wameacha kazi zao nyumbani kuangalia Zora na vipindi vya ajabu ajabu, wamekuja kusikiza ujumbe. Haleluya!
Amen.
Wanawake hao wamebarikiwa katika wanawake, lakini sio kuliko. Ndio sababu unaona kanisa hili limekuwa kahaba, limesema kwamba Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote. Angalia, uelewe jambo moja, kanisa limekataa Yesu kama mpatanishi, kama muombezi, kanisa hili likakuwa kahaba. Ndio sababu unaona kwa nini Yesu anatuombea sisi. Kwa nini Yesu ni mpatanishi mtumishi?
Naam.
Waibrania 7 mstari wa 25.
Waebrania 7
Kwa nini Yesu ndiye anayetuombea? Kwa nini Yesu ndiye anaweza kuwa mpatanishi? Hakuna mwanadamu anaweza kuwa mpatanishi. Kwa nini ni Yesu? Waibrania 7 mstari wake ni 25.
peke yake. 25 inasema hivi.
Ndio.
Inasema naye kwa sababu hii
Ehe. Huyo ni Yesu. Naye kwa sababu hii,
aweza kuwaokoa kabisa wao wamjio Mungu,
ehe, ndiyo wao wamjiao Mungu, sawa, kwa yeye.
wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote
Maana ehe, Yesu yuko hai siku zote.
ili awaombee
Yesu ndiye anayetuombea kwa sababu yuko hai siku zote. Wengine wote walishakufa mtumishi.
kabisa.
Yesu yuko hai ili atuombee. Kwa sababu gani ndiye anayetuombea? Mhubiri 7:20. Kwa nini Yesu ndiye anayetuombea? Maandiko yanasema kigezo cha kwanza ni kwa sababu yuko hai siku zote ili apate kutuombea. Kigezo cha pili ni kwa sababu gani?
Mhubiri 7:20.
7:20 inaitwa Ecclesiastes.
Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Ndio. Hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
ambaye afanya mema asifanye dhambi.
ambaye anafanya mema. Hakuna mwanadamu hata mmoja hapa duniani. Yesu peke yake ndiye hakufanya dhambi.
Ndio.
Mtumishi, Yohana 5, ni Yohana 5 ama ni Luka? Yohana 5:46.
Yohana 8.
Yohana 8:46, barikiwa mtumishi.
Yohana 8.
Yesu ndiye anayetuombea. Kwa sababu gani? Hakutenda dhambi, wala mpango wa kutenda dhambi hakuna.
Hawezi.
Angalia, na ndio sababu Yesu siku moja akapatia challenge wa Wafarisayo waliomwambia wewe uko na dhambi. Yesu akawauliza swali moja, na kama unaweza pata jibu pia unaweza kutusaidia. Yohana 8:46 inasema namna gani?
Mwalimu, ngoja nifike.
Yohana 8:46. Yesu peke yake ndiye anaweza kutuombea kwa sababu hakutenda dhambi, wala mpango wa kufanya dhambi haupo.
Inasema hivi, Yohana 8:46, ni nani miongoni mwenu
Soma. Ndiyo. Yesu anauliza ni nani miongoni mwenu?
anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
Nani anaweza simama akasema dhambi ya Yesu ni hii? Yesu anasema nani miongoni mwenu anishuhudia kwamba nina dhambi? Yesu hakufanya dhambi, wapendwa. Yesu Kristo hakutenda dhambi, na nimekuambia hata huo mpango wa kutenda dhambi haupo. Yesu Kristo ni mtakatifu. Yesu katika mambo yake yote hakutenda dhambi.
Kabisa.
Hata kwa kuongea kwa Yesu Kristo hakutenda dhambi. Hata kwa kula kwa Yesu Kristo hakutenda dhambi. Hata kwa kutembea Yesu hakutenda dhambi. Hata kwa kuketi, hata kwa kulala, hata kwa kuongea, hata kwa kuangalia. Yaani hata ukimwangalia Yesu hakutenda dhambi. Ndio sababu Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuombea, ndiye peke yake ambaye anaweza kutupatanisha na Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mtumishi, hebu soma Wakorintho wa pili 5 mstari wa 17.
Wakorintho wa kwanza wa pili 5:17
Wa pili 5:17. Yesu Kristo peke yake ndiye hakutenda dhambi, na huo mpango haupo. Ndio sababu Yesu ndiye anayetuombea. Lakini kanisa hili limemkataa Yesu Kristo, likaweka mwanadamu ili apate kuwa anawaombea. Soma mtumishi.
inasema hivi, hata imekuwa
Ndio. Na ndio sababu linaitwa kanisa kahaba. Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo
mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Soma. Ya kale yamepita. Ndio. Soma.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu, alitupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
Ndio. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Soma.
naye alitupa huduma ya upatanisho.
Soma.
Yaani
Sikiliza hapo. Yaani
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
Mungu alikuwa ndani ya Kristo
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake
na nini? Kwa hivyo peke yake ambaye anaweza kutupatanisha, maandiko anasema ni nani?
Kristo.
Yesu Kristo. Kanisa hili likamkataa Yesu Kristo, likaweka mwanadamu pale ili apate kutuombea na kutukaribisha kwa Kristo, jambo ambalo haliwezekani. Yesu peke yake. Unaweza soma kitabu cha Warumi 8 mstari wake 34. Yesu Kristo peke yake ndiye ana qualify kuwa mwombezi, ndiye ana qualify kuwa mpatanishi kati ya sisi na Baba wa mbinguni. Lakini kanisa hili ndio sababu linaitwa kanisa kahaba, limemwacha mume wake halali wa ndoa.
Warumi
Tumeangalia sehemu ya kwanza ambayo limemwacha Kristo. Kesho tunaangalia sehemu ya pili na kuangalia mambo mengine. Sehemu ya pili limemwacha Kristo kwa njia gani? Soma.
inasema hivi, Warumi 8:34, ni nani atakayetuhukumia adhabu?
Ndio. Maandiko yanauliza nani atakayetuhukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Ehe. Ndio. Sawa. Naye. Alafu tena Kristo peke yake ndiye anaweza fanya hiyo kazi. Hakuna mwanadamu anaweza fanya hiyo kazi wala malaika. Yesu peke yake. Hata kiumbe, hakuna kiumbe chochote kinaweza fanya kazi hiyo mtumishi. Lazima tusisitize hiyo point. Hakuna kiumbe kinaweza fanya hiyo kazi, hakuna.
Kabisa. Hamna.
Yesu peke yake ndiye anaweza kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Maana Yesu hakufanya dhambi. Huo mpango haupo. Kristo peke yake ndiye anatupatanisha sisi na Baba wa mbinguni. Kanisa hili likaitwa kahaba kwa sababu limemwacha mume wake halali wa ndoa, likaingia katika mambo mengine mtumishi. Maandiko yakasema, Ufunuo 17 mstari wake ni wa 5.
Ufunuo 17 aya ya 5 inasema hivi, inasema hivi.
Aya yake ni ya 5. Ndio. 17 aya yake ni ya 5.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Ndio. Hapa katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Kwa hivyo yeye mwenyewe ni Babeli mkuu na tena ni mama wa makahaba. Yeye mwenyewe ni kahaba na amezaa makahaba. Ni maandiko yamesema mtumishi, sio mimi. Kwa hivyo yeye ni kahaba na amezaa makahaba na machukizo ya nchi. Mungu anasema na anataka watu wapate kusikia ujumbe huu.
Ndio sababu anatuita kila wakati tupate kusikiliza. Mkaaji wa Lukathi, umesikia ujumbe huu ukiwa nyumbani, ukiwa hapa karibu, hauna nafasi ya kusema hujasikia ukweli. 15:22 kitabu cha Yohana. 15:22 kitabu cha Yohana. Huna nafasi ya kusema hujapata kusikia ukweli. Kweli yote tumeilete na hakuna kitu tumeficha, tumeweka kila kitu wazi.
15.
Na ndio sababu huwa tunaomba tukianza kila wakati tunaambia Mungu atukumbushe ujumbe ambao anataka watoto wake asikie, hata na maandiko atukumbushe, tuweke kwa uwazi. Na Mungu ni mwaminifu, huwa anafanya hivyo mtumishi. Soma mtumishi.
Inasema 15:22 kitabu cha Yohana Injili, kama nisingalikuja na kusema nao
Sawa. Na Yesu anasema jioni ya leo, kama watumishi hawa hawangetoka kwa shughuli zao na kuja Lukathi na kusema nanyi,
wasingalikuwa na dhambi,
hakuna mtu Lukathi angekuwa na dhambi.
lakini sasa
Lakini sasa mkaji wa Lukathi,
hawana udhuru kwa dhambi yao.
hakuna mtu atasema Yesu sikusikia. Ujumbe wote tumeuweka kwa uwazi katika sehemu ya Lukathi. Hakuna mtu atakuwa na udhuru, hakuna mtu atakuwa na excuse ya kusema Bwana sikusikia. Ongeza andiko la mwisho 9:41 kitabu cha Yohana.
9
Hakuna mtu atakuwa na udhuru kwa dhambi yake. Kwa sababu gani? Ukweli umeshaupata, ukweli umeshausikia. Kwa hivyo hakuna mtu atakuwa na excuse katika jambo lolote ya kusema hakusikia. Soma mtumishi.
inasema katika Yohana Injili 9:41, Yesu akawaambia, kama mungekuwa vipofu
Ndio, ndio. Kama wakaji wa Lukathi mungelikuwa vipofu, si kwamba mmetoboa leo macho, lakini kama mngelikuwa vipofu, amusikii ujumbe wa malaika watatu. Kama mngelikuwa vipofu, soma,
msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema
hamungekuwa na dhambi. Lakini sasa ninajua hata kuna mtu hapo nyumbani anasema yenyewe ujumbe, hiyo ujumbe hawa watu wanasema ni kweli, yenyewe ujumbe ni wa kweli. Lakini sasa mwasema twaona
twaona, basi dhambi yenu inakaa.
dhambi yenu inakaa. Mungu anasema muondoke katika system hii za uongo. Ndio maana tunawaita kila jioni, tunawaambia unaposikia ujumbe huu ondoka ndani ya Babiloni. Kesho tunakuja kuingia kwa watoto wake, maana tumeona maandiko yanasema ni mama tena wa makahaba na machukizo ya nchi na mambo mengine mengi ambayo Mungu atatufunulia siku ya kesho, na wale ambao watajitokeza kuja pale kanisani kwa sababu ya kujifundisha zaidi, Mungu atakuwa pamoja nasi akituongoza, akituhimiza, akitupatia kweli yote. Jioni ya leo naomba tufike pale kwa sababu ya muda, na tutakuja kuendelea kutokea pale tukiendelea na ujumbe huu. Hebu nione miongoni mwetu kama ndio siku ya kwanza umewahi kuja kwa mkutano, hebu nione kwa mkono kama ndio siku ya kwanza umekuja kwa mkutano, kama ndio siku ya kwanza. Kunaye yeyote kama huyo? Abarikiwa sana, hiyo pale nyuma. Ina maana hata ndio siku ya kwanza kusikia ujumbe kama huu, si kweli? Mtumishi huyo ndio siku ya kwanza kusikia ujumbe kama huu. Mimi ningependa niombe na watumishi kama hao ili Mungu awatie nguvu kila jioni tunapokusanyika tena siku ya kesho. Mungu ampatie nafasi ya kuja kuendelea kusikiliza ujumbe huu na akimwandaa kwa ajili ya marejeo yake, ili asikuja hata mtu mmoja atakuja kupotea akisema hakusikia ujumbe. Mpendwa yule, Mungu akubariki sana, akujalie neema ili hata siku ya kesho upate kuja kusikiliza ujumbe zaidi ambao Mungu ametuandalia. Naomba tusimame kwa ajili ya maombi tunapomalizia katika.